Kama kawa, hii ndio Simba baba.
Eh?
Hii ndio Simba.
4.3.
4.3 wenzetu bia marefa wanapata magoli papatu papatu. Zanzibar mmeona. Timu imechoka. Juzi mmeona babu kalala. Simba tumwambia bana, kwa sababu mna wachezaji wachoke, wastafishwa, wao wanachukua wastafu. Amnyona babu kalala juzi?
Chama wewe.
Unauliza mimi sitaki kuongea. Ile kwa juzi kasaka kalala sinzia. Lakini kwambie Simba tunakuelekea sasa hivi. Na tunaambia TFF. Mama alisema ukizingua nitakuzingua. Marefa sasa wanazingua. Watu wote wazingua. Na Kayoko nimesema niongee Mwanza. Na ulihoji wewe. Anakaa mtaani. Mwambie Kayoko akipewa mechi ya Simba asichezeshe. Yaani haikatai kabisa.
Aingie mitini.
Aingie mitini. Sisi tutazaa naye. Tuna hapa tumeshaahidi.
Tadili naye.
Kayoko tuadili naye. Yaani asijichanganye kucheza mechi ya Simba. Iwe ni mwanzo na mwisho. Iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi ya ligi, iwe mechi ya nini. Hata mechi hata Simba Queen aisogee. Tuondoka naye mwanangu.
Lakini Chacha, kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua.
Baba, nilikuambia baba, niongee nikamwambie baba. Huyu huwa achana naye baba. Aliongea Mediali, semaji la CAF. Nikasema wakati wakiwa Piseo Misri, watu walikuwa wanapaki magari kwa ajili ya kumwangalia Charles Ahoua. Yule ni mtu baba. Hawezi kumsha na babu. Simba ikiacha mchezaji inaingiza mtu. Na waulize wanajua.
Wanaelewa hii kazi.
Simba ilimwacha marehemu Method Mogera. Baba akaingia pale mtaalamu Ramadhan Leni fundi. Akamata dimba la katikati.
Mambo yakaendelea.
Marehemu Method Mogera akaenda wapi? Upande wa pili. Tukamtoa pale mtu anaitwa Zamoni Mogera, Golden Boy. Baba akaingia pale watu. Aliingia Edo, alichumia Edo. Akaingia Damian Kimti. Kwa hiyo Simba ukimwona mmoja mchezaji, sio mtunyang'anya, hawamtaki. Amechoka. Kama babu mwa juzi, hivyo magharibi unasinzia.
Nimeona ile picha.
Umeona picha? Waambie sasa, waambie marefa. Kama wanataka ligi ya Tanzania isimame na endelee kutambua kimataifa, waache upumbavu. Tunasema kabisa. Hata juzi mechi ya Azam na Yanga, hiyo refa akatoa nyekundu lakini kawanyima Azam penalti. Hata mimi nishasema, hata Simba akifanya vibaya, akifanya kosa azibiwe. Ili hata timu ndogo zichukue ubingwa. Unajua kwa mara ya kwanza umempangisha mtu nyumbani kwako. Yeye anawazibu wanao. Hiyo ni hatari baba. Umempangisha mtu wapi? Nyumbani kwako, afu anawaadhibu wanao.
Wanao.
Hiyo ndo Simba baba.
Hiyo ni bara. Na mmekaa pale juu.
Sisi kukaa tu sio sijui. Yeye nakwambia baba. Nakwambia. Soma jezi hiyo. Ni chache.
Chacha.
Mwaka huu Simba isipochukua ubingwa njoo nitafute mwanangu.
Mimi nitakuja tu.
Na laki yako. Njoo mimi napatikana mandizi. Na shilingi 100,000 yako. Kama Simba achukue ubingwa na mwaka huu, naambia. Kwa sababu marefa tumeshajua dawa yao. Yanga pia marefa haishindi. Yanga pia marefa haishindi. Na marefa wanaibeba haibebeki. Baba, za ndani. Kuna wachezaji sita wanadai mshahara. Wamekwenda kufadhili vilabu karibu 7, lakini kuna wachezaji wanadai mshahara.
Bwana, hizo za ndani hizo.
Azikino yule anadai mshahara baba. Miezi
Tatu.
Max anadai mshahara. Sasa wa ndani
Hao wa nje hao.
hawa nje. Yule nani, kuna chizi wao mmoja mfupi anaitwa nani, namba 2 wao yule nani anaitwa yule?
Ni yao.
Yao wanadai mshahara. Wako sita au wengine nitakwambia baba za ndani. Sasa wabishe, mtafute mwalimu, mtafute Godi Yanga. Waweze kwa wachezaji wanadai wadai.
Godi Yanga nilimuona uwanjani.
Muulize swali hilo kwamba Kuna wachezaji wadai hawadai. Baba, sisi Simba leo tunamwagilia moyo. Karibu tukajivinjari baba. Waandishi wa habari, oye! Njoo tukajivinjari. Waandishi wa habari wote nifuateni. Paneto ndio tukajivinjari.
Bwana Chacha,
Alafu nasikitika sana hao TFF jana tulikuwa tucheze. Yanga uwanjani wameomba uwanja wao nyumbani ni Chamanzi. Wamewaleta madada zao sasa kucheza hapa ili wapate fursa ya kuro. Sasa hivi baba hii inaitwaje hii?
sanda hiyo.
Sana irogu, sanda irogeki baba. Sanda hairogi, waambiwe wajipange upya. Tukutane tarehe 27, tarehe 27 mechi ya kimataifa.
Sawa Chacha, nikushukuru.
Pamoja sana. Karibuni Mlandizi baba. Haya.